Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizokusanya hii leo, kwanza kabisa ni kwamba katika nchi ya Syria tayari mukawama mpya ya wana Syria imeanzisha mapambano dhidi ya jeshi la Israel linalokalia baadhi ya ardhi za Syria isivyo halali na kwa mabavu. Kama tulivyopata kuzungumza siku zilizopita, mapinduzi yaliyofanyika Syria hayakufanywa na kundi la namna moja, ni makundi yaliyo tofauti na yenye mtazamo tofauti. Basi makundi yale ambayo yanapinga Israel yameanzisha vita ya kupambana na Israel baada ya kuwa serikali mpya inaonyesha kuwa na ushirikiano na Israel na haionyeshi dalili zozote ya kuyapigania maeneo ambayo yalitwaliwa na Israeli toka mwaka 67 na hata yale yaliyotwaliwa na Israeli hivi punde tu baada ya mapinduzi kutokea. Serikali mpya imekuwa kana kwamba haioni wala haisikii. Hata pale Israeli imekuwa ikishambulia eneo zima au nchi nzima ya Syria na kuvunja na kubomoa na kuharibu silaha zote za nchi, kuifanya isiweze kujitetea. Pia serikali imekuwa haina lolote la kufanya wala kusema. Kwa hivyo tayari kushaanza mapigano kule Syria, wanamukawama wa Falastini wameanza vita pamoja na wale watu wanaotoka Israel. Taarifa ya pili ni kwamba Hamas katika mwendelezo wa kuachia mateka walioshikwa na kubadilishana na wafungwa wa Kifalastini walioko Israel, tayari imewachia huru mateka wengine watatu wa Israel mkabala wa Falastini 183. Israel imeachia watatu wa Kifalastini. Hamas imeachia mateka watatu kwa kubadilishana na Wafalastini walioshikiliwa na Israeli 180. Kadhalika, Hamas imelaani mashambulio ya kinyama na ya kutisha ya utawala wa Kizayuni katika mji wa Jenin katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuzipiga kwa pamoja nyumba takriban 20 katika juhudi za kuyahudisha eneo la Jenin. Na ripoti vile vile iliyotufikia ni ile ya Wazayuni kuwatesa mateka kila wanapokuja kuachia kwa kubadilishana na mateka wao. Wanakutwa mateka au kama wanavyowaita wao kuwa wafungwa, wanapoletwa kutoka Israeli kukabidhiwa Falastini, wanakuwa tayari walikushapitia mateso siku chache kabla ya kuachiwa huru. Kundi moja la mukawama wa Syria limetoa taarifa muhimu ya kijeshi kuhusiana na mashambulio ya Jumamosi dhidi ya wanajeshi wa Israel katika mashambulio ya Quneitra kusini mwa Syria na kutangaza kuanza rasmi mukawama wa kukomboa ardhi za nchi hiyo zinazokaliwa kwa mabavu na serikali ya Israel. Sehemu moja ya taarifa ya kijeshi ya Syria Popular Resistance imesema katika hatua ya kijeshi inayoonyesha kuwa roho ya mukawama imekita mizizi katika nyoyo za watu wa Syria, moja ya makundi ya mukawama ya Syria imefanya operesheni maalum dhidi ya jeshi la utawala wa Kizayuni katika mji wa Taranja nje kidogo ya mji wa Quneitra wa kusini mwa Syria. Hayo yameripotiwa na televisheni ya Al Alam ambayo imeendelea kunukuu taarifa ya kijeshi ya mukawama wa wananchi wa Syria ikisema baada ya kufanyika mawasiliano na kikundi kinachoendesha operesheni, imethibitika kuwa operesheni hiyo ilikuwa ni jibu la haraka na uamuzi uliochukuliwa kwa uhuru kwenye medani ya mapambano, kwani wanamukawama hao walikuwa wakifuatilia harakati za adui katika eneo hilo na walipopata fursa tu wamewashambulia bila kusubiri idhini kutoka juu. Taarifa hiyo imeendelea kusema adui mzayuni alijaribu kujibu, lakini wapiganaji wetu walifanya operesheni hiyo kwa kasi na kwa usahihi wa hali ya juu, kisha wakaondoka salama kutoka eneo hilo bila kujeruhiwa yoyote kati yao na kuwaacha maadui katika hali ya kuchanganyikiwa. Baada ya hapo, jeshi la Israeli lilijaribu kulisafisha eneo hilo kwa ajili ya kuwatafuta wahusika na operesheni hiyo, lakini juhudi zao hazikuzaa matunda. Taarifa hiyo imeendelea kusema mukawama haungojei amri ya mtu yoyote katika kila kona ya Syria, bali wanafuatilia kila sekunde nyendo za adui na kuchukua hatua dhidi yake kila wanapopata fursa ya mazingira kuruhusu. Taarifa ya The Syrian Popular Resistance imesema kwamba kila mpiganaji mmoja katika kambi ya mukawama ni jeshi zima na kila silaha yake ni risasi katika moyo wa adui, na kwamba wazayuni wavamizi hawatowahi kupata utulivu wowote katika ardhi ya Syria.
Hamas imewaachia huru mateka watatu wa Israel kwa kubadilishana na wafungwa 183 wa Falastini. Utawala wa Kizayuni wa Israel baadaye siku ya Jumamosi Februari mosi 2025 ulitarajiwa kuachia huru mateka 183 wa Kipalestina mkabala wa kuachia Wazayuni watatu katika awamu ya nne ya mabadilishano ya mateka katika ukanda wa Gaza. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa Hamas imewataja Waisraeli watatu walioachiwa huru kuwa ni Ofer Calderon, Keith Siegel na Yarden Bibas. Hadi taarifa hizi zinatolewa, mateka wawili kati ya watatu hao tayari walikuwa wameshaachiwa huru. Habari zinasema kuwa baada ya Hamasi kuwasilisha orodha ya mateka watakaoachiliwa huru siku ya Jumamosi, Israeli nayo ilitanguliza kuwa itawaachia huru wafungwa 133 wa Kifalastini. Hayo yalijiri siku mbili baada ya utawala wa Kizayuni kuachia huru mateka 110 wa Kipalestina mkabala wa kuachiwa Wazayuni watatu na raia watano wa Thailand. Aidha, Januari 26 Wafalestina 200 waliokuwa wakishikiliwa katika magereza ya utawala haramu wa Israel waliachiwa huru ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya ubadilishanaji mateka baina ya Israel na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Chini ya makubaliano hayo ya kusitishwa kwa mapigano na kubadilishana mateka, bidhaa muhimu kama vile mafuta, chakula na misaada ya matibabu imeanza tayari kuwasilishwa katika ukanda wa Gaza. Tel Aviv ilisalimu amri na kukubali kusaini makubaliano ya kusitisha mapigano na vita vya kinyama vya mauaji ya kimbari yaliyofanywa na utawala huo wa Kizayuni kwa siku 471 katika ukanda wa Gaza, ambapo Wafalastini zaidi ya 47,460 waliuawa shahidi. Taarifa nyingine iliyotolewa hii leo inasema kuwa leo siku ya Jumatatu Februari 3, 2023, na baada ya taarifa iliyotolewa na mkawama wa Kiislamu ya Palestina imelaani mashambulizi ya kinyama yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Kuanzia siku ya Jumamosi tarehe mosi Februari, jeshi la utawala wa Kizayuni limekuwa likishambulia mji na kambi ya Jenin, na kutokana na mashambulio hayo Wafalestina 10 wameuawa shahidi hadi sasa na zaidi ya 40 wamejeruhiwa. Jana siku ya Jumapili Februari 2, 2025, jeshi la utawala wa Kizayuni liliripua na kubomoa kwa mpigo nyumba zipatazo 20 katika kitongoji kimoja cha makazi kwenye kambi ya wakimbizi wa Falastini ya Jenin. Kwa mujibu wa duru ya Falastini zimeripoti kuwa milipuko hiyo ilisikika katika mji wote wa Jenin na sehemu za miji ya jirani. Harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Falastini Hamas imeeleza katika taarifa kwamba mashambulizi endelevu ya Mazayuni maghasibu katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan ni uthibitisho wa wazi wa mbinu za kiuadui za maghasibu hao wa Quds na hatua zao za kutapatapa za kujaribu kuzuia kuenea kwa mukawama. Hamas imesisitiza katika taarifa hiyo kwamba hatua zozote wanazojaribu kuchukua Wazayuni maghasibu na kutekeleza kwa mabavu mipango ya kulinyakua eneo la ukingo wa magharibi na kuwahamisha kwa nguvu wananchi wa Falastini zitagonga mwamba na hazitakuwa na matokeo mengine isipokuwa kudhalilika na kushindwa zaidi maghasibu hao wa Kizayuni. Wiki iliyopita bunge la utawala wa Kizayuni Knesset iliidhinisha rasimu ya sheria itakayowaruhusu Wazayuni kusajili majina yao kama wamiliki wa ardhi katika ukingo wa magharibi ya mto Jordan katika mwendelezo wa dhulma dhidi ya Falastini na katika jitihada za kufuta jina la Falastini katika ramani ya dunia. Rasimu ya sheria hiyo ambayo ni hatua inayolenga kupanua makazi ya walowezi wa Kizayuni katika ukingo wa magharibi eneo la Falestina na kulinyakua eneo hilo ili kuliunganisha na ardhi zingine za Falestini zinazokaliwa kwa mabavu na kupachikwa jina bandia la Israeli, ilipitishwa kwa wingi wa kura 58 dhidi ya kura 33 zilizopinga katika Knesset yenye jumla ya wabunge 120. Ripoti nyingine inasema kuwa Wazayuni wanawatesa mateka wa Kifalastini kabla ya kuachilia huru. Ripoti iliyotolewa jana Jumapili tarehe 2 Februari 2025 inasema pamoja na makubaliano ya kusitisha mauaji ya kimbari ya Gaza na baada ya kumalizika awamu ya nne ya kubadilishana mateka kati ya utawala wa Kizayuni wa Israel na mukawama wa Falastini, duru za habari zimearifu kuwa baadhi ya mateka wa Kipalestina wamejeruhiwa kutokana na kuteswa kabla ya kuachiwa huru.
Vyombo vya habari vya Falastini vimetangaza kuwa baadhi ya mateka walioachiwa huru waliteswa na walinzi wa magereza ya Israel kwa siku kadhaa kabla ya kuachiwa huru, na sasa wamepelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha na madhara mengi yaliyowapata. Klabu ya mateka wa Kifalestina imetangaza kuhusiana na kadhia hii kwamba utawala wa Kizayuni wa Israel unafanya ugaidi ulioratibiwa dhidi ya mateka wa Kifalastini iliyowaachia huru na umezikataza familia za mateka hao kuandalia mapokezi ya aina yoyote ile. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Falastini Hamas pia imesisitiza katika taarifa yake kuwa unyanyasaji wa kutisha na unaoendelea magerezani dhidi ya mateka hao mashujaa ni jinai za kivita na jinai dhidi ya kibinadamu, na kuna ulazima wa Umoja wa Mataifa na taasisi za haki za kibinadamu duniani kuchukua hatua za haraka iwezekanavyo ili kukomesha vitendo hivyo vya Wazayuni na kuwajibishwa kwa wahusika kisheria katika mahakama za kimataifa. Hizi ndizo taarifa ambazo tumezipokea, na katika yale yanayoendelea huko Gaza na Jenin, kwani Mayahudi baada ya kuwa wameshindwa na kusalim amri kwa kuingia katika mkataba wa kusimamisha mauaji ya kimbari wakiyaendesha katika ukanda wa Gaza, sasa wameelekea katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan wakiwa na nia ya kuchukua mji wa Jenin kama ilivyokwisha tangazwa kabla ya kuingia madarakani Donald Trump, rais wa Marekani. Donald Trump, kwa maelezo ya baadhi ya mawaziri wa serikali ya Netanyahu, alikwisha waahidi Wayahudi kuwa ataelewana nao na kusikilizana nao na kuwapa msaada wa namna ya kuweza kuchukua ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuufanya kuwa ni Israel. Ni katika ahadi hiyo ndio sasa mauaji ya kutisha, mashambulio ya kutisha na mauaji ambayo yalikuwa yakifanyika kama yaliyokuwa yakifanyika Gaza sasa yanaendelea katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na hasa katika mji wa Jenin, lengo na madhumuni ikiwa ni kuichukua Jenin na kuweka makazi ya Wayahudi, Mayahudi wa michongo, Mayahudi ambao wametolewa katika nchi mbalimbali na kuletwa pale ili kuweza kuifuta ardhi ya Palestina na nchi ya Palestina isiwepo, na hasa nia yao kubwa ni kutaka kuiyahudisha Al-Quds na kuvunja msikiti wa Al-Aqsa. Kama tulivyokwisha eleza hapo awali katika vipindi vilivyopita na hata kabla ya mapatano ya kusitisha vita kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, aliwaahidiana na kina Netanyahu kwamba atakapoingia katika madaraka atawasaidia kuchukua ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Hii leo tunavyozungumza, siku ya Jumatatu tarehe 3 Februari, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, yuko Washington kwa ajili ya mazungumzo na Rais Donald Trump katika mikakati ya namna ya kuchukua eneo la Wafalastini na kuliyahudisha. Kama ilivyosema hapo awali na nimekuwa nikikariri mara kwa mara, utawala wa Trump utakuwa ni utawala adui sana dhidi ya Wafalastini, kwa kuwa Trump mwenyewe kwa nafsi yake ni adui mkubwa zaidi kuliko watu wote katika utawala wa Marekani wenye uadui kwa Waislamu. Ni Trump katika marais wote 40 na waliopita Marekani aliyewahi kutamka kwamba Jerusalem itakuwa mji mkuu wa taifa la Mayahudi. Hakuna rais hata mmoja dunia nzima isipokuwa ni Trump peke yake. Huyu ni mtu ambaye ataleta shida kubwa, na Waislamu ni muhimu zaidi na zaidi kusimama kidete usiku na mchana kuomba kwa Mwenyezi Mungu atuepushe na shari za mtu huyu. Hayo ndio yanayoendelea huko Washington hivi sasa, kuwekwa mikakati vizuri zaidi kwa ajili ya kuja kuinyakua Falastini na kuiyahudisha. Na kama kawaida na siku zote tunakumbushana, tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mwenye uwezo wa kila kitu na kila jambo linakwenda kwa amri yake Mwenyezi Mungu, na hakuna ubaya na wema unaoendelea moja kwa moja hadi kiyama. Ipo siku Mayahudi na Wamarekani wataanguka na watashindwa katika yote wanakusudia kuyafanya. Walikusudia kuifanya Gaza kuwa Yahudi, lakini imeshindikana. Walikusudia kufanya vita na kuwaua Wafalestino wote, lakini haikuwezekana. Walikusudia kuiyahudisha na kuiita Israel Gaza, lakini imeshindikana. Kuwaondoa wakazi wote wa Gaza imeshindikana. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, yote wanayokusudia yaliyo kinyume na haki watashindwa. Tusisahau kusoma Suratul Fil kila siku na Tabbat Yada kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu azivunje nguvu na kuwahilikisha wote wale ambao wanakusudia kuivunja Baitul Muqaddas, kuwaua wa Falastini na kuwaangamiza Waislamu mahala popote walipo. Mwenyezi Mungu azivunje nguvu zao na apindue hila zao na atie uadui baina yao. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.